Kote katika michezo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni hii sajili hii kwetu tunaweza tukasema hii ni sajili ya taifa na sajili hii inamuhusu nahodha Captain Diego Mbwana Samatta. Mbwana Samatta ambaye anawakilisha taifa la Tanzania, na unafahamu kabisa Mbwana Samatta ni mchezaji ambaye anacheza huko Ulaya. Sasa Samatta leo hii ameweza kuonekana ameweza kupata dili la timu nyingine, yani amehama kutoka kwenye timu ya KRC Genk na ameweza kuhamia timu ya PAOK ambayo hii ni timu iliyoko kule nchini Ugiriki. Na utakumbuka kwamba Samatta anawakilisha timu yetu ya taifa, na labda tu nikukumbushe kwamba huyu ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Samatta, ama wengi tunapenda kumuita Samagoa. Amejiunga na klabu ya PAOK FC inayoshiriki ligi kuu nchini Ugiriki kwa uhamisho huru akitokea Fenerbahce ya Uturuki. Lakini Samatta mwenye umri wa miaka 30 amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu hiyo ambayo ilimalizika nafasi ya 4 katika msimu uliopita, ambapo sasa timu hii inakwenda kuwania nafasi ya kucheza Europe Conference League dhidi ya Beitar ya Jerusalem. Na Samatta alijiunga na Fenerbahce akitokea Aston Villa mnamo Septemba 2020 kwa mkopo, na baadaye Julai 2021 akajiunga jumla kabla ya kucheza kwa mkopo kunako klabu ya Royal Antwerp msimu wa 2021 2022 na baadaye Genk ya Ubelgiji kwa mkopo pia msimu uliopita. Na endapo Samatta kama akitaka kuongeza mkataba labda wa miaka mitatu nje ya hii mkataba ambao amejiunga sasa, unaambiwa nafasi na milango bado iko wazi. Kwa hiyo tunasema bila kuchoka, Samatta anaendelea kutafuta tobo upande wa pili. Sasa hizi ameweza kuingia Ugiriki baada ya kutoka pande hizo za Ulaya. So far bado tuko hapo, sisi tunaitwa Jof Info. Endelea kutufollow, endelea kutufuatilia kwenye sehemu zote za kimitandao, lakini YouTube hapo usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Sisi tunasema asante, endelea kuwa kando na sisi kwa more details zote za kiulimwengu.